Kilichoko ni mahari, na mahari Mwenyezi Mungu ametaja kuwa wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao ikiwa ni zawadi, ikiwa ni kitu, manake zawadi umempa mwanamke, si mzazi. Japokuwa mzazi imezoeleka kuchukua kwa niaba yule mwanamke, na mke kwa kumheshimu baba yake au nduguye au ammi yake, akamwacha yule atasarrafu nazo vile anavyotaka, kwa kumjua yule ndiye alimlea na kadhalika. Kwa hivyo lazima atafanya mambo kwa maslaha yake, lakini hasa ni ya nani ile mahari? Ni ya mwanamke, ni zawadi yake mwanamke aliyopewa. Na hii nini yatokamana na ile kuwa wanawake wameumbwa kwa umbo la haya. Kwa hivyo kwa ajili ya kuonesha ya kuwa yeye amelikubali jambo hili la ndoa, kukubali manake kuja kuishi na mwanamume ambaye ni mgeni, ni stranger kwake, hajawahi kuishi naye, mume pengine hajawahi kukaa naye, leo aje akae na yeye faragha, aingie naye faragha, alale naye kitandani na kadhalika. Basi kuonesha lile namna gani kuwa amejitolea, basi kile ni kitu cha kumfurahisha yale mahari, ya kumuonesha namna gani yule mume amevutika na yeye na namna gani kamtaka na namna gani ya kuwa ataka manake kuwa jambo lile litokee kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke huwa anapojitolea kwa hivyo ni kwa sababu ya ile muqaddamat na ambayo imepita na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yajulikana ile ya kuwa tahadu tahabu, yani peaneni zawadi mtapendana. Kwa hivyo ile zawadi inayompa mwanamke tayari huwa imemtia mahaba ya kumpenda yule ambaye kweli amekuja kumtaka. Na ni jukumu kubwa kwa wale ambao wakiahidi ya kuwa watatoa mahari kiasi fulani na kadhalika, kisha wakatafuta njia sasa ya kumrusha yule mwanamke, na wakawa tena watumia kuwa ni kama hila ile, kisha wamtese yule mwanamke, aje mwanamke atake talaka, samehe mahari, samehe mahari. Yeye ashastarehe naye, ashapata kila jambo alilotaka kwa mwanamke yule. Sasa leo aje kumwambia bila haya, bila yoyote, na nguvu zake za kiume alizopewa na nini, na mwanamke amuona huyu atanitesa huyu baba hili, mimi labda nisamehe mahari ndio nitatoka kwenye balaa zake. Basi mwanamke basi nimesamehe, nimesamehe, atie saini kwa misamehe, basi atoka pesa zile zile. Sasa enda kumwolea mwanamke mwingine, naye pia ni hivyo hivyo, atateswa hivi, naye pia mpaka asamehe mahari, hata achukue pesa zile zile. Ni dhulma kubwa ambazo wanazifanya baadhi ya wanaume. Kwa hivyo lakini ile ni kitu ambacho amewekewa mwanamke vile kukubali. Ilikuwa hakika ataka mwanamke akishakubali tu ya kuwa mimi nimekubali huyu kwa anioe, apewe haki ile, sio kwa kama wanavyofanya baadhi ya watu wakawa wazichelewesha mpaka manake ajamtese, kisha baadaye inakuja kusamehe. Kwa hivyo wakati ni mchache, lakini nataka kuhadharisha ndugu zangu ya kuwa sheria hiyo yaja na vita viko mbele huko, vita vya mahakama ya kadhi nafikiri vimekurudia kumalizika, kwa sababu ya kuwa wale ambao walikuwa wataka kuonesha ya kuwa hii mahakama ni mahakama ambayo italeta matatizo katika nchi ya Kenya hawakufaulu, na kitu hichi ambacho tumekuwa nacho kwa kurun, sisemi ya kuwa kwa miaka, kwa kurun mahakama ya kadhi iko katika nchi hii. Leo kuja baadhi ya watu kuja kuleta italeta matatizo, italeta fitna baina ya Waislamu na sio Waislamu na hivi na kadhalika. Hakuna mtu aliwatia maanani na kuwaona kuwa wameleta mambo ambayo ni ya kufaa kuzingatiwa. Lakini hii sheria hii imetengezwa kwa njia ya, na si mara ya kwanza, wakati wa Njonjo pia iliwahi kuleta mambo kama haya, lakini Waislamu wakapinga kweli kweli na yakaondolewa. Lakini sasa imerudi tena. Kwa hivyo ni juu yetu na sisi tujitayarishe kwa vita ambavyo vitakuja mbele, kwa sababu ni njia hii ya kuondosha pia sheria zetu za Kiislamu kwa mlango wa nyuma. Wameshindwa kuondosha kwa mlango wa mbele, sasa wataondosha kwa mlango wa nyuma, kwa sababu kwa sheria hiyo itasemekana sasa hakuna tena ruhusa sheria nyingine yoyote kutumika isipokuwa sheria hii. Na si hiyo tu, kuna sheria ambayo itakuja pia ambayo yaitwa matrimonial property. Matrimonial property ni sheria ambayo inasema vile vitu ambavyo vimepatikana katika ndoa, basi watu wakuja wakitokana wagawanyane nusu kwa nusu. Hii ni sheria ambayo haina pia mwelekeo hata kwa mwanamke, licha kwa mwanamume. Wao wanampigania mwanamke, lakini hakika mwanamke aweza kuwa mara nyingine ni tajiri zaidi kuliko mwanamume, ana bidii zaidi katika kutafuta pato la maisha kuliko mwanamume.
Khadija, nyinyi mwajua ya kuwa namna gani alikuwa ni tajir katika mji wa Makka, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama amemwajiri yeye, na walipooana haikuwa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mali ya mwana Khadija ni yake yeye, bali mwana Khadija mwenyewe aliyatoa mali yale katika kutetea Uislamu kwa ridhaa yake mwenyewe. Kwa hivyo mwanamke anapotoka ridhaa yake mwenyewe ni sawa, lakini si kulazimishwa. Ikiwa mwanamume mathalan amemtesa na kadhalika, ana haki yeye ya kuchukua mali yake yote yale ambayo ni yake, ambayo mwenyewe alirithi au mwenyewe alifanya kazi ya biashara na kadhalika, akapata mali yale, huwa ni yake. Haifai mwanamume kuja kumpokonya. Lakini kwa sheria hiyo itakuwa sasa waambiwa ya kuwa ikiwa ni mwanamume ndio mwenye mali au ni mwanamke mwenye mali, wagawanye nusu kwa nusu. Mambo ambayo haingia akilini kabisa, na ni mambo ambayo yapingana hata na maumbile yetu. Kwa hivyo sheria ambayo haipingani na maumbile yetu ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo ni juu yetu siku tutakaposikia ya kwa sheria hizo zinataka kuwekewa, tuzipinge kweli kweli na tuwe mbele katika kuitetea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tutakubali, tutakuwa sote tutapata dhambi kwa kuwa tumekubali jambo ambalo ni kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اكفنا شر الظالمين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر الساحرين وشر السارقين وشر اللواطين وشر الجن والإنس والشياطين، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
سبحان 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 الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. أنا الفقير إليك يا رب، وأنت عني غني. أنا الفقير إليك يا رب، وأنت عني غني. والضعف فيا أصيل، وأنت رب قوي. والضعف فيا أصيل، وأنت رب قوي. الكل يفنى يفنى ويبلى، الكل يفنى يفنى ويبلى، وأنت وحدك وحدك حي، وأنت وحدك حي. الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. معايبي ليست تخفى، لكن عفوك أوفى. معايبي ليست تخفى، لكن عفوك أوفى. وإنني رغم ضعفي أرى الكبائر حتفا، وإنني رغم ضعفي أرى الكبائر حتفا. أحيا بروح روح طموح ملأ رجاء وخوفا. أحيا بروح روح طموح ملأ رجاء وخوفا. رب أو شقيا. والمرء من غير دين لم يسوى في الكون شيئا.
يا رب يا رب.
والمرء من غير دين لم يسوى في الكون شيئا.
يا رب يا رب.
قد كنت ميتا ميتا ولكن أصبحت بالدين بالدين حيا. قد كنت ميتا ولكن
أصبحت بالدين بالدين حيا.
وقلت شتان شتان حقا
بين الثرى والثريا.
وقلت شتان شتان حقا
بين الثرى والثريا.
بين الثرى والثريا.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله.
أنا الفقير إليك يا رب،
وأنت عني غني. أنا الفقير إليك يا رب، وأنت عني غني.
والضعف فيا أصيل،
وأنت رب رب قوي.
والضعف فيا أصيل،
وأنت رب رب قوي. الكل يفنى يفنى ويبلى، الكل يفنى يفنى ويبلى، وأنت وحدك وحدك حي.
وأنت وحدك حي.